Kuwa mtaa unaitwa Desh. Maana Desh utaitafuta kwenye atlas hutaiona. Sasa nilipopata ajali, idara ya huduma za wanawake wakaja kuniangalia. Na unajua wanawake ni watu wanaofurahisha sana, na ndio maana nataka niseme ka kibonzo kwa dakika chache. Na hawa kina mama, nilikuwa nimelala kitandani na hawa mama wakaja wakasema, "Pastor, tunakushukuru sana. Umefanya kazi nzuri, umehubiri, umetembelea watu, umefanya effort, majuma ya maombi. Kwa hiyo sasa mchungaji, tunavyoangalia wewe ushamaliza kazi." Sasa ukiwa uko kitandani alafu mtu anasema amemaliza kazi, ujue linalofuatia. Huyu mama akaanzisha kawimbo, tarumbeta ya mwana itakapolia na milele itakapopambazuka. Sasa wanawake wote wakadakia sasa, wakaanza kuimba kwa masikitiko na machozi wengine yanatoka, mchungaji Mshana. Na mimi nikawa naangalia dirishani, hivi Israeli anaingia huku anatokea huku. Baada anayeguza mgonjwa ndiye anayejua anaondoka au la. Kwa hiyo huyu mama akasema, tarumbeta ikalia, watu wote wanalia machozi, na mimi nikasema hivi nimekufa au niko hai? Maana unaweza ukawa umekufa na wenzako wanakuimbia wimbo wa msiba. Baadaye yule mama akawaambia wenzake, pigeni magoti sasa tuombe. Akasema, Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mchungaji wetu. Sasa amemaliza kazi, anapolala. Nikamwambia mama, ombi limekwisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akina mama ninawapa big up katika jina la Yesu. Kesho nitawaambia kingine. Leo ninapenda nizungumze kidogo juu ya elimu ya Kiadventista. Katika maisha zingatia mambo muhimu yafuatayo na hakikisha ya kwamba unapambana nayo na uyakamate ndani ya familia yako na hata katika ukoo wako na popote pale. Jambo la kwanza, hakikisha unapambana kumjua Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Hakikisha unapambana kumjua Mungu. Familia yako hakikisha ya kwamba unapambana imjue Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pambana kutunza afya yako. Jana nilizungumza kidogo juu ya afya. Afya haina spare. Yaani ukishaharibu afya, umeharibu utajiri wako. Kwa hakikisha ya kwamba afya yako unaitunza barabara. Jana nikawaambia ya kwamba afya mtaji wako, afya yako utajiri wako. Kwa hakikisha ya kwamba kwa vyovyote vile familia yako inakuwa na afya bora. Jambo la tatu, hakikisha ya kwamba unakuwa na amani ya moyo. Hivi siku hizi watu wengi wanakosa amani ya moyo na wanapata ugonjwa tunaita afya ya akili. Kwa ni vizuri uhakikishe ya kwamba unatafuta amani, na hata Biblia imesema ya kwamba mtafute amani kwa bidii. Amani haipatikani tu. Tafuta amani kazini kwako, tafuta amani nyumbani kwako, tafuta amani na majirani zako, tafuta amani ya moyo wako. Hata kama wengine hawakupatia amani, hakikisha ya kwamba unatafuta amani. Maisha yako yajawe na amani. Hilo ni jambo la muhimu na jambo la msingi. Jambo la nne, hakikisha ya kwamba unatafuta fedha, mapato, kuongeza kipato chako kila siku. Bado hatujakanyaga katika barabara za lulu na dhahabu. Hivyo bado tuna mahitaji mengi. Tuna mahitaji ya kujenga makanisa, tuna mahitaji ya kuvaa, tuna mahitaji ya afya ya familia. Kwa hakikisha ya kwamba hukai nyuma. Jana nikawaambia ya kwamba kwenye swala la mazima la uchumi ni swala la kupambana kufa na kupona. Na Biblia ilitupa visa vingi juu ya namna ya kutawala fedha zetu. Kwa ni lazima ujue ya kwamba swala la uchumi si swala la kulala tu, ni swala la kuliombea, kuamka na kupambana na kusonga mbele. Familia inayoheshimika ni familia ambayo inajikomboa kiuchumi. Jambo la tano, hakikisha ya kwamba familia yako inapata elimu. Katika ulimwengu unaobadilika kila siku, hakikisha ya kwamba familia yako inapata elimu.
Usikubali hata kidogo familia yako ikose elimu. Hakikisha ya kwamba familia yako inapata elimu. Elimu ni msingi wa maisha. Ukitaka mfanyabiashara mzuri awe na elimu. Ukitaka mkulima mzuri awe na elimu. Ukitaka fundi mzuri awe na elimu. Ukitaka fundi cherehani mzuri awe na elimu. Chochote kile katika karne ya 21 inahitaji elimu. Hivyo Waadventista wa Sabato hatupasi kuwa kimya na swala la elimu. Na natia moyo ya kwamba baba wa familia, mama wa familia, hakikisha ya kwamba watoto wako wanapata elimu. Si useme amina kidogo. Taifa lenye hekima linahakikisha linaelimisha raia wake. Na ndiyo maana unakuta Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawekeza sana kwenye elimu, inawekeza sana kwenye afya, maana hayo ni maeneo muhimu. Taifa lisilo na elimu litanyang'anywa rasilimali zake. Familia yenye hekima itatafuta elimu, maana elimu ni ufunguo wa maisha. Na Biblia imetuambia kabisa ya kwamba mtafute elimu. Hatupasi kukaa na kusema hata hivyo hakuna ajira, hata hivyo watu ni wengi, sina sababu ya kusoma, nitafanya biashara, nitafanya hiki na kile. Nataka nikuhakikishie elimu ni msingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kuhubiri, chochote kile utakachokifanya kinahitaji elimu. Hivyo basi, kitabu cha Methali 1 fungu la 7, sisi kanisa la Waadventista wa Sabato tunaamini juu ya elimu. Mwanzo 1, Methali 1:7, tunaamini hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sisi kama kanisa tunaamini barabara ya kwamba jambo la kwanza kabisa katika elimu zote, jambo la kwanza ni kumcha Bwana. Hivyo tunapozungumza nitakwenda na familia yangu, ni lazima uwekeze katika kumcha Bwana, maana katika uchaji wa Bwana unaleta maarifa. Kwa hiyo ni lazima tujue ya kwamba kama kanisa, ya kwamba kabla hatujawa madaktari ndio, kabla hatujawa na sheria ndio, kabla hatujawa wahasibu ndio, kabla hatujaenda China kibiashara ndio, hatujaenda Japani, hatujaenda Marekani, hatujaenda kuwa marubani, hatujaenda kuwa askari, hatujaenda popote katika fani yoyote, jambo la kwanza ni uchaji wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kanisa na sisi hatubaki nyuma, tunahitaji ya kwamba waumini wahakikishe ya kwamba wanapata elimu, lakini hiyo elimu ndani yake awe Mungu. Wapate elimu madaktari, ndani yake wawe na Mungu. Wawe wanasheria, ndani yake wawe na Mungu. Siku moja nilikutana na kijana mmoja rubani, yeye anaendesha ndege, lakini ni Mwadventista Msabato na mwinjilisti. Kwa hiyo hatupaswi kupuzia kama kanisa elimu hata kidogo. Kanisa bora ni ile kanisa ambalo linahakikisha ya kwamba kanisa vijana wa kike na wa kiume wanapata elimu. Wanahakikisha kanisa bora ni ile kanisa ambalo linahakikisha ya kwamba waumini wake wanapata maarifa, kwa sababu haishi tu kumjua Mungu, lakini pia wakati tungalipo katika sayari hii ni lazima pia maarifa yawepo. Ili tutafute pesa, lazima maarifa yawepo. Ili tujue kukabiliana na afya zetu, lazima maarifa yawepo. Ili tukabiliane na tabia nchi, lazima elimu iwepo. Kwa ni lazima waumini wasipuuzie elimu hata kidogo. Mtafute elimu kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote. Tafuta elimu ndani ya mfumo rasmi na nje ya mfumo rasmi. Kwa maana gani? Kila siku jielimishe. Unapika mandazi, kila siku jielimishe. Unapika vitumbua, kila siku jielimishe. We ni fundi wa kushona, jielimishe kila siku. We ni mwanamuziki, unapiga vinanda hivyo, jielimishe, maana mambo yanabadilika wakati na wakati. Kwa hiyo kanisa, kwa baada ya kujua ya kwamba elimu ni muhimu, Mama White anaandika hivi: popote penye washika sabato Wazazi wajiunge kutayarisha mahali pa shule ya kutwa ambapo wanafunzi watahudhuria mchana na kulala kwao. Mjumbe wa Mungu Mama White hakunyamaza naye kimya. Alisema popote palipo na washika Sabato, popote palipo na Waadventista wa Sabato, ni lazima washikamane, waangalie namna gani watoto wao watakapopata elimu. Sio tu elimu ya darasani, bali pia elimu ya uchaji Mungu. Kwa hiyo hatuishii tu kwamba nipate elimu, lakini je, hiyo elimu ndani yake ina uchaji Mungu? Kwa hiyo watoto washikane, wazazi waanzishe shule, watoto waende na kurudi nyumbani, hasa wale watoto wadogo. Na Mama White anasema mahali watoto na vijana wawezapo kufundishwa, yafaa waajiri mwalimu Mkristo ambaye kama missionari aliyejitoa wakfu kwa Mungu awaelimishe watoto wao kwa njia ambayo atawaongoza kuwa wamishonari. Kwa mjumbe wa Mungu Mama White anasema kanisa lisinyamaze kimya, kanisa lianzishe taasisi, kanisa lianzishe shule za awali, kanisa lianzishe shule za primary, kanisa lianzishe sekondari, kanisa lianzishe vyuo, kanisa lianzishe vyuo vya elimu ya kati. Kila mahali katikati ya jamii shule ziwepo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Popote palipo na washika Sabato waanzishe shule. Watoto wetu wanasoma wapi, hasa katika kipindi hiki ambacho kina mambo ya ushoga, ulawiti na kadhalika? Ndiyo maana Mama White akatoa ushauri wa namna hiyo ya kwamba kila mahali elimu inapaswa wanafunzi kumjua Mungu. Elimu ya kwanza kabisa, mjumbe wa Mungu anasema wanafunzi wanapaswa kumjua Mungu na kumjua Kristo na kuendeleza tabia inayofanana na Mungu, wafundishwe kufanya kazi kwa bidii na kuwa wafuasi wa Mungu. Kwa elimu ya kwanza ya Kiadventista, wanafunzi wafundishwe kumjua Mungu. Kwa kabla wanafunzi hawajajua biolojia, kabla wanafunzi hawajajua kemia, kabla wanafunzi hawajajua fizikia, kabla wanafunzi hawajajua mahesabu, kabla wanafunzi hawajajua historia, kabla wanafunzi hawajajua ujasiriamali, jambo la kwanza hawa wanafunzi na vijana wajue elimu ya kumjua Mungu. Hilo ndilo kusudi namba moja la Mungu, kabla ya kingine chochote. Kabla hajawa daktari, amjue Mungu. Na Mama White anasema wafundishwe kufanya kazi. Kwa hiyo ni lazima hawa watoto wafundishwe elimu ya kumjua Mungu, yani kiroho, wafundishwe kimwili na kiakili. Hayo mazingira matatu ni lazima yaangaliwe vizuri. Hiyo ndiyo elimu ya kweli. Wafundishwe elimu ya kumjua Mungu ambayo ndiyo elimu ya kiroho, lakini pia wafundishwe elimu ya kimwili, lakini pia wafundishwe elimu ya kiakili. Taasisi nyingi zinashughulika na elimu ya kiakili, inashindwa elimu ya kiroho na inashindwa elimu ya kiakili, elimu ya kimwili. Kwa ili ziwe elimu kamili ni lazima ziungamanishwe na pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nasema ifundishwe elimu ya akili, moyo na mkono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine ni hii ya kwamba hawa wanafunzi wawekewe ndiyo material kichwani, lakini wanapowekewa material kichwani, ndani ya moyo ujengwe, lakini sio tu kwenye moyo, wajengwe pia kufanya kazi. Leo tuna watu wengi wanamaliza mashule hawajui kazi za mikono. Nashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanabadilisha sera za elimu ili wafundishe watoto kufanya kazi, wafundishe watoto ufundi, wafundishe watoto shughuli nyingi mbalimbali. Tulishughulika sana na akili. Leo mtoto anamaliza shule hajui kufungua tairi ya gari. Mtoto anamaliza shule hajui kupanda mboga. Mtoto anamaliza shule anamaliza degree ya education, lakini hajui hata namna papai linavyopandwa. Mama White anasema tumekosea sana.
Anapaswa mtoto material kichwani, ndani ya moyo na kazi. Sasa unanisikiliza, angalia mtoto wako yukoje. Maana shule anazo atendi, anakwenda shuleni, pale shuleni kuna mfanyakazi anayefagia darasa. Pale shuleni kuna mfanyakazi anayefagia bweni. Pale shuleni kuna mfanyakazi anayefagia choo. Akirudi nyumbani, pale nyumbani pia kuna mfanyakazi anatandika kitanda, anasafisha chumba chake, anamfanyia vyote. Sisi Waadventista wa Sabato tunapaswa kulipiga vita hilo katika jina la Yesu. Tunatengeneza kizazi kibovu ambacho hakitakabiliana na mabadiliko ya kiulimwengu. Tunafundishwa ya kwamba hawa watoto wafundishwe kiroho, kimwili, kiakili na kazi, wafundishwe kufanya kazi kwa ufanisi. Shule ni mahali mtoto anapaswa kukua kiroho, kiakili, kimwili na kijamii. Ya kwamba huyu mtoto afundishwe kukua kiroho, katika ukuzi wake aweke hofu ya kumjua Mungu ndani ya moyo, lakini pia aendelee kukua kiakili. Luka 2 fungu la 52. Naye Yesu akazidi kuendelea kukua katika hekima na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa huyu mtoto anapokuwa, anapaswa akue katika hayo mazingira yote, akue kama nilivyosema, akue kiroho, kimwili, kiakili na kijamii. Ninapozungumzia kijamii, afundishwe namna ya kuishi na jamii. Mimi niliwaambia kwamba nina vijana wawili wa kiume, ndio ambao Mungu alitubariki. Na ukiwa na watoto wachache, usipojua namna ya kuwalea, watadhania ya kwamba dunia ni wao wawili tu. Hawatajua habari za jamii nyingine. Mwisho wanakuwa wabinafsi. Ndio maana wakuta sasa hivi watoto wengi wanakuwa wabinafsi binafsi, hawajui namna ya kushughulika na jamii. Sisi tumeumbwa kuwa wanajamii, social being. Kwa hiyo mwanafunzi huyu anapaswa afundishwe namna ya kuishi na jamii, namna ya kutenda na jamii, namna ya kuishi na wazee, namna ya kuishi na vijana wenzake, namna ya kuishi mahali ambapo hakuna Wakristo, namna ya kuishi, namna ya kukabiliana na matatizo ya kijamii. Hii inapaswa itolewe na elimu ya Kiadventista. Wafundishe kukabiliana. Shule za Kiadventista zinapaswa kutoa elimu bora na kukuza maadili, mienendo inayompendeza Mungu. Kwa kanisa katika hekima yake ikaona ya kwamba ianzishe taasisi ambazo ni shule za awali, shule za primary, shule za vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu. Lakini katika hiyo elimu ihakikishe ya kwamba inatoa elimu bora. Elimu bora. Sasa shetani anajua ya kwamba watoto wakifundishwa kiroho, kimwili, kiakili na kijamii, anajua ya kwamba ulimwengu wake utaanguka. Kwa ndio maana unakuta wakati mwingine shetani anashambulia taasisi za Kiadventista, maana anajua hapo ndipo watoto wanapotengenezwa, hapo panatengenezwa wazee wa kanisa, hapo panatengenezwa madaktari, hapo panatengenezwa mainjinia, hapo panatengenezwa wachungaji, hapo panatengenezwa wake na waume bora wa kesho. Kwa shetani hawezi akanyamaza. Shetani lazima anyanyuke, maana watu wakielimika kiroho, watu wakielimika kiakili, watu wakielimika kufanya kazi, watu wakielimika kuishi na jamii, shetani anajua bayana ya kwamba ufalme wake umeanguka na ufalme wa Mungu unapepea. Kwa hiyo elimu ya Kiadventista au shule za Kiadventista zinapaswa kutoa elimu bora na kukuza maadili, mienendo inayompendeza Mungu. Kwa kanisa alipaswi tu kutoa elimu, lakini pia inapaswa kutoa elimu kuwatengeneza vijana tabia zao. Tunaishi katika ulimwengu ambao uko kiganjani. Vijana wanasikiliza kila aina ya muziki, kila wanaweza kuangalia chochote katika mitandao. Ni kazi ya kanisa na ni kazi ya elimu ya Kiadventista kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza kizazi. Na waumini, ngoja niseme hili tena, tusipokuwa macho na elimu tutatengeneza vizazi vibovu, vizazi vibovu, vizazi visivyotaka kazi, vizazi ambavyo vina tabia hasi, vizazi ambavyo vina ubinafsi, vizazi ambavyo ni vya rushwa, vizazi ambavyo. Kwa hiyo kazi ya elimu ya Kiadventista ni kutoa elimu bora na maadili yanayopendeza Mungu, elimu inayofuata mfano wa Kristo, inayoonyesha huruma, upendo na kujitolea kwa wengine. Kwa kazi ya elimu ya Kiadventista haiishii tu kwenye kutoa elimu bora, kuhakikisha ya kwamba watoto wanapata division 1 au 2 au 3. Hatuhakikishi tu ya kwamba watoto waende vyuo vikuu, lakini kazi ya elimu ya Kiadventista ni kuhakikisha ya kwamba elimu inayotolewa inakuwa na mfanano wa Kristo. Yaani unatengeneza wataalamu wenye huruma, unatengeneza wataalamu wenye upendo, unatengeneza wataalamu wanaojitolea kwa wengine. Niliona kwenye television siku moja, sijui tuite muuguzi au ni nesi, ambaye alikataa kumpandisha mama mjamzito kitandani ajifungue, na huyu mama akafia sakafuni. Hiyo sisi kama kanisa hatupaswi kutengeneza elimu ya namna hiyo. Tunapaswa itengeneze wataalamu ndani yao wana huruma, wana upendo, wanajali wengine. Mainjinia ambao ndani yake wana upendo, wana huruma, wanajali wengine. Walimu ambao wana upendo, wana huruma, wanajali wengine. Tunataka kuona jamii ambayo ina aksi tabia ya Kristo. Hiyo ndiyo elimu ya Kiadventista. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi haifanywi na serikali. Hiyo kazi haifanywi na NGO. Hiyo kazi haitafanywa na mwingine. Hiyo kazi inapaswa ifanywe na kanisa la Waadventista wa Sabato, kutengeneza wataalamu wenye huruma, upendo, wanaojitolea kwa wengine. Leo kila mahali pesa kwanza. Tunapaswa kutengeneza wataalamu wanaotanguliza huruma kwanza. Tunapaswa kutengeneza wataalamu wasiotanguliza maslahi kwanza, isipokuwa kutengeneza maslahi ya wengine. Katika hali ya kawaida, watoto na vijana wanatumia muda mfupi nyumbani na kanisani, lakini muda mrefu zaidi wanatumika mashuleni. Kwa hiyo katika elimu ya Kiadventista tunasisitiza wazazi kuchagua shule bora zenye maadili. Kwa sababu gani? Inasadikiwa ya kwamba watoto wanatumia muda kidogo nyumbani, muda kidogo kanisani, muda mwingi shuleni. Wanangu walikuwa wanatoka nyumbani saa 12 wanakwenda shuleni, wanarudi nyumbani saa 12. Kwa hiyo muda mwingi yuko na mwalimu. Wanapokuja nyumbani, wakija wanabadilisha uniform, kama wanakula, wanafua socks, wanafanya shughuli ndogo ndogo, wakimaliza wanafanya homework, wakimaliza homework wanafanya ibada, wakimaliza ibada wanakwenda kulala. Kwa hiyo unaweza ukashangaa nina masaa mawili au lishali moja na watoto, lakini mwalimu yeye ana masaa mengi na mwanafunzi. Kwa ni lazima mzazi uchague ya kwamba mtoto nampeleka wapi, mwalimu wake ni nani, anamfundisha nini na wapi. Sasa hivi tuna janga kubwa hapa Tanzania na duniani kote kwa mambo ya ulawiti, mambo ya ushoga. Hilo ni janga. Na ngoja niwaambie, tusidhani tu ya kwamba sisi Waadventista tuko salama. Hatuko salama hata kidogo. Yaani usiseme ya kwamba wakwangu yuko salama. Usiseme ya kwangu hapana, hatuko salama. Kwa hiyo ni lazima ujue ya kwamba mtoto anatumia masaa mengi wapi. Na inaonekana ya kwamba mtoto anatumia masaa mengi shuleni. Kwa hekima ya Mungu akaweka shule iwe ni sehemu ya kujifunzia na kuelimisha kile ambacho hakikufanyika vizuri huko nyumbani. Naomba nirudie hapo. Kwa hekima ya Mungu akaweka shule ili iwe ni sehemu ya kujifunzia na kuelimisha kile ambacho hakikufanyika vizuri nyumbani. Kwa hiyo Mungu katika hekima yake akaona ya kwamba hawa watoto wanatumia muda mwingi shuleni. Kwa hiyo Mungu akaweka hekima ya shule ili makusudi hawa watoto wajaziwe kile ambacho hakikufanyika vizuri nyumbani. Kile ambacho hakikufanyika vizuri nyumbani. Kwa hiyo mzazi unanisikiliza, ni vizuri sana uhakikishe ya kwamba mtoto mwanafunzi wako anasoma wapi. Usiangalie tu habari ya elimu division 1, 2 na 3. Angalia ya kwamba je, anapata division 1? Ndio. Je, analelewa kiroho? Ndio. Je, analelewa kufanya kazi? Ndio. Hiyo shule ni bora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama hiyo shule mtoto anayosoma anapata elimu, anapata division 1, lakini hafundishwi kazi, umetengeneza bomu. Hilo ni jipu. Ndio ile ukifa kwa sababu hakufundishwa kazi, alikuwa tegemezi kwako, anaanza kuuza nyumba, anaanza kuuza gari, anaanza kuuza kila kitu. Kwa hiyo ni lazima uangalie, je, pamoja na kupata elimu, je, anafundishwa kazi? Anafundishwa kupanda mboga? Anafundishwa kushona? Je, anafundishwa mapishi? Je, anafundishwa kufungua tairi ya gari? Je, anafundishwa kuvua gambuti aingie shambani? Je, anafundishwa nini? Isiishie tu kuweka material kichwani, material, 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 material. Lazima elimu yetu ibalance. Tairi zote zitembee. Tairi zote zitembee. Sasa unakuta mwanafunzi amepata division 1 ya pointi 7. Ukimleta kwenye maisha anafeli. Lakini ametangazwa kama mwanafunzi bora kabisa, ana akili, lakini sasa kuibadilisha, kukabiliana na mazingira anashindwa. Hiyo ingepaswa iwe kazi ya Waadventista wa Sabato kuhakikisha ya kwamba huyu amepata 1 ya 3, amepata 1 ya 7, amepata 1 ya 10. Isiishie hapo. Je, anaweza akakabiliana na mazingira au vinginevyo? Elimu ya Kiadventista inapaswa iende zaidi ya hapo. Inakadiriwa kuwa wazazi wanaweza kupata muda wa masaa 2 na watoto wao kwa juma kila siku. Kanisani masaa 3. Mwalimu kwa juma anaweza akawa na masaa 40 ya kukaa na huyo mwanafunzi. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba mwalimu ana nafasi kubwa ya kumtengeneza mtoto wako. Mwalimu. Kwa hiyo sio hekima drop mwanafunzi au mtoto bila kujua mwenendo wa mwalimu wake. Mmoja aliwahi kusema ya kwamba alijifunza mambo ya ushoga kupitia kwa mwalimu wake, maana mwalimu wake ndiye aliyemfundisha. Maana kawaida mwanafunzi anataka kuwa kama mwalimu wake. Mwalimu wake. Ndiyo maana kwa hekima ya Mungu akasema kuwe na mpango. Katika mpango wa kuongoza watoto au kijana, Mungu amechagua rasilimali zake tatu, yaani mawakala watatu wa elimu. Sasa katika elimu ya Kiadventista, Pastor Mshana, kuna mawakala watatu wa elimu. Wakala namba 1, nyumbani. Kwa elimu ya Kiadventista, wakala namba 1 wa elimu ni nyumbani. Kabla mtoto hajaenda kwa mwalimu, kabla mtoto hajaenda kwa kanisani, kabla hajaenda PF, kabla hajaenda ambassador, kabla hajaenda mahali popote, pale nyumbani anapata elimu ya namna gani? Pale nyumbani. Maana pale nyumbani ndipo elimu ya kwanza inatolewa. Namna ya kufagia, namna ya kutoa vyombo, namna ya kusafisha vyombo, namna ya kupanga vyombo, namna ya kufua nguo zake, namna ya kutandika kitanda, namna ya kufanya mambo yake yote inaanzia pale nyumbani. Baba Na mama ndiyo mwalimu namba 1 wa mtoto kwa elimu ya Kiadventista. Sasa waumini wengi wanafanya hivi, wanaona ya kwamba mwalimu ndiye ana kazi ya kumtengeneza mtoto. La hasha. Mzee Eric, tunakosea sana kumwachia mzazi ya kwamba, kumwachia mwalimu ya kwamba ndiye amchonge, ammente mtoto wako. Ndiye anasema tu nyumbani, mwalimu wangu amenifanya hivi, mwalimu wangu. Kwa namna nyingine haoni mentor wake, lakini mentor wake wa kwanza anapaswa kuwa baba na mama. Nilishakutana na mtoto mmoja wa mchungaji, alisema hivi, baba yake ndiye aliyemweka wakfu alipozaliwa, maana alikuwa hajui. Lakini kwa kuona namna baba yake alivyokuwa ana mentor, alipoamua kubatizwa akasema, mimi nataka nibatizwe na baba. Maana baba kwake ndiye role model. Anaona baba jinsi anavyofanya, baba anavyoendesha ibada nyumbani, anavyoendesha familia, anavyofanya vyote, anasema baba, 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 baba. Kwa hiyo alipokuwa shuleni akaagiza baba asafiri aende shuleni ambatize. Alipofika kufunga ndoa akasema mimi nafungiwa na baba, maana baba ndiye mentor wake. Mimi nataka nikuulize ya kwamba wewe una mentor watoto wako kiasi gani? Mama, unamwandaje binti yako kuwa mama bora, kuwa mpishi bora, kuwa mama atakayekabiliana na karne ya 21? Nilifurahi sana idara ya wanawake walipokuwa wanafanya program, kuna wadada wa saizi ya kati na wengine wadogo wadogo. Tunapaswa kuwapatia elimu, tuwamente ili waweze kukabiliana na mazingira ya karne ya 21. Tusipofanya hivyo, kanisa na kizazi chetu kitaharibika. Wakala namba 2, kanisani. Baada ya mzazi kufanya sehemu yake, kutoa elimu ya Kiadventista nyumbani, inakuja kanisani. Kanisani ni mahali ambapo pia watoto wanapaswa kufundishwa. Vijana wafundishwe kazi, vijana wafundishwe kutafuta mchumba, vijana wafundishwe namna ya kuthamini muda, vijana wafundishwe namna ambavyo miili yao inavyobadilika, wasibakie kwenye magwaride tu. Kanisa ni sehemu ya kutengeneza jamii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa linapaswa kuhakikisha kwamba, je, hawa vijana wetu kanisani, je, wanapata elimu ya kujitambua? Je, wanajua wao ni akina nani? Kwani wako hapa duniani? Wanakwenda wapi? Kwa hiyo kanisa linapaswa lipange program za kuelimisha vijana wake ili makusudi waweze kukabiliana na ulimwengu wa karne hii ya 21. Lakini wakala watatu ni shuleni. Ni lazima uchague ya kwamba mtoto wako anakwenda shule gani. Pale mtoto wako anaposoma, uone ya kwamba je, anafikia malengo yale makuu matatu kama sio manne ya kiroho, kiakili, kimwili na kiroho na kijamii. Hayo mazingira yote uangalie. Sasa ngoja nikusogelee karibu mzazi. Usifurahi tu mtoto wako akileta division 1. Jiulize, anajitambua? Usifurahi anapata division 1, jiulize, anaweza kazi? Usifurahi tu anapata division 1, jiulize, je, mahusiano yake na jamii yakoje? Ndio maana kuna watoto wakimaliza, wamemaliza vyuo vikuu, wakienda makazini ni kugombana na watu. Bosi amegombana, bosi amegombana, huyu maana pale nyumbani alilelewa ya kwamba yeye ni yeye mwenyewe mwenyewe tu, mayai ya mtoto. Oha, hausigeli, msaidie mtoto. Sijui nani, fanya hivi. Kwa akalelewa namna hiyo. Tunapaswa tubadilishe kizazi katika jina la Yesu. Kizazi. Nilikuwahi kufanya kazi shuleni. Pastor Muhiri anajua na Pastor. Sasa shuleni pakapikwa makande. Makande. Maana wanafunzi wana namna ya kula, namna ya kula, namna ya kula, ratiba ya kula, na siku hiyo wakala makande. Kwa hiyo mzazi Akaja shuleni siku moja akasema, jamani, nataka nionane na msimamizi wa shule. Akamwambia sawa. Akaja ofisini akasema, mimi nilivyopata shida, nilipata shida sana. Nilikula makande mpaka nikayachukia. Nilipata shida sana ya kutafuta pesa. Nataka mtoto wangu aishi kwa raha. Kwa hiyo siku ya makande nitamletea kuku na chips. Kwa hiyo nataka umpatie mlinzi gate pass ili siku ya makande aingizi, aletewe chakula, kuku na chips. Maana nilipata shida sana. Sitaki mwanangu apate shida. Nikamwambia mzazi, hujui maisha yanabadilika. Kuna kufa, kuna kupoteza kazi, kuna kufilisika. Ataishi maisha ya namna gani? Hata kama una uwezo wa kumpatia mtoto wako mtaji, usimpatie, mwache struggle kwanza. Akipiga hatua unamsaidia kidogo. Akienda chuo kikuu, sema mtoto wangu ameenda chuo kikuu anachukua udaktari. Hebu mpatie kidogo, a struggle mwenyewe kidogo naye. Tunatengeneza kizazi kibovu. Kizazi kibovu. Familia moja aliwahi kuniambia, familia moja mtoto anaenda kujisaidia, akimaliza anamwambia house girl njoo flash. Na mama anasema mtoto wangu sitaki apate shida. Kizazi cha namna gani? Fikiri kwamba siku hizi tuna kila kitu ni mashine. Pale nyumbani tuna mashine ya kufua, tunabonyeza. Mashine ya kukanga chips ni kubonyeza. Kila kitu kubonyeza, ndio. Lakini mtoto anapaswa kufundishwa kustruggle. Hiyo elimu inapaswa kutolewa. Kwa hiyo kanisani, nyumbani, shuleni, nyumbani, kanisani, shuleni. Hao ndio mawakala wa elimu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wanapata elimu bora, sio tu elimu ya kuweka matirio kichwani. Elimu ya Kiadventista, program zake ziwe za Biblia na neno la Mungu lifundishwe na kufanyiwa mazoezi. Ya kwamba elimu ya Kiadventista pamoja na huyu mtoto kujua mathematics, anajua Kifaransa, anajua Kichinese, ni daktari, ana masters juu ya nini, ni psychologist, lakini pia awe na elimu ya kumjua Mungu. Kwa Biblia iwe ni sehemu yake ya maisha. Iwe ni sehemu yake ya maisha. Hivyo ni lazima uangalie mtoto wangu anakwenda shuleni, je, ana lesoni, ana Biblia, je, anamjua Mungu na kadhalika. Na ndiyo maana unakuta kwa sababu watoto wengi wa karne ya 21 hawamjui Mungu, anasema hivi, mzee anaondoka lini nichukue mali? Ukichelewa na kuondoa. Maana naona mzee unakawia kufa. Anasema bila shaka hiki kisukari labda mwaka ujao ataenda, anaona huondoki. Anasema hii pressure labda anaona umechelewa na kuondoa. Maana wanahitaji maisha marahisi. Watoto wanapaswa na vijana wanapaswa wafundishwe neno la Mungu na kufanya kazi. Mazingira ya shule yawe ni ya Kikristo na yenye maadili. Wafundishwe maadili, maadili ya kazi, maadili ya kumjua Mungu, maadili ya kiroho, maadili ya kupambana na mazingira na maadili ya kusoma kwa bidii. Kwa lugha nyingine, tairi zote zitembee. Sasa na sisi tumekuwa wazazi wa dijitali. Kitu cha kwanza unachoangalia mzee Masambu na wengine na mimi na wote, hesabu ana ngapi? Chemistry ana ngapi? Hiki ana performance anaona iko sawa, naona mambo sawa sawa. Tunapaswa tuende zaidi ya hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi tu kuangalia masomo yake yameendaje. Tunapaswa kwenda zaidi ya hapo. Maana hapo ndipo tunapotengeneza kizazi. Kama hujamfundisha mtoto wako kupambana, hataweza kufanya kazi na mashirika kimataifa. Maana alizoea kuamka saa 4. Na mashirika ya kimataifa anapaswa aingie kazini saa 1.
Wenzetu nchi za magharibi wamezoea kupambana na maisha, hakuna muda wa kupoteza. Wewe umefundisha mtoto wako kupoteza muda, kesho yuko kwa mjomba, kesho yuko kwa shangazi, kesho kutwa yuko kwa nani, kesho kutwa yuko kwa nani. Kazi ni kuzunguka, maana pesa unayo. Fundisha watoto wako. Elimu ya Kiadventista ni kufundisha watoto kupambana. Mwisho kwa leo, elimu ya Kiadventista, wanafunzi wafundishe uwakili wa muda, mali, talanta, wajue wanawajibishwa na hivyo. Pigia mstari hivyo vitu vitatu kama sio vinne. Wajue uwakili wa muda, wajue uwakili wa talanta, uwakili wa mali, na wanawajibishwa na hivyo. Ninawatia moyo, tubadilisheni kizazi. Rudi nyumbani, angalia kizazi chako. Mimi naongoza elimu ya Kiadventista na ninatamani hata shule zetu zipige hatua nyingine tofauti. Kuna mahali hata sisi tumeacha elimu ya Kiadventista tukashughulika na Division 1 tu. Tukashughulika na kwamba mtoto ajue physics tu. Tairi zote zinapaswa kutembea. Kiroho awe safi. Na ngoja niweke chorus hii. Ninapozungumzia kiroho hatupuuzii Division 1. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hatupuuzii sayansi. Vyote vitembee kwa jina la Yesu. Wanaotamani ya kwamba Mungu tusaidie tutengeneze kizazi bora, kizazi ambacho kitapambana na sayari hii, kizazi ambacho kina mtazamo chanya, sio kile kizazi tu akiudhiwa kidogo, maana hajui kukaa na jamii anasema nitajiua. Sasa hivi vijana wengi wanajiua, nitajiua kwa sababu baba hujanipa milioni 1, nitajiua. Baba naye anaona sasa ili asife, ngoja nimpe pesa. Kizazi kitakachopambana, kizazi ambacho kitapambana na Mungu. Wanaotamani kizazi hicho, kwa hiyo usimame pamoja nami. Simama pamoja nami nikimwalika Mchungaji Bavuma kusogea hapa kutupatia ombi la pekee ya kwamba Mungu atusaidie ili tuwe na kizazi bora.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatujali na wakati wote unatamani kama watoto wako tukue katika nyanja zote za maisha. Asante kwa sababu umetambua kwamba kama watoto wako tunapaswa kuwa na elimu itakayotusaidia kuishi vyema katika ulimwengu huu. Lakini si hivyo tu, ila elimu hiyo itusaidie kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Asante kwa sababu ya elimu ambayo umeweka hata katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato, elimu ambayo imejikita katika nyanja zote za maisha. Ni kweli tukiangalia, huenda kuna wakati kama wazazi tulitelekeza na kusahau mpango huu wako wa pekee katika elimu, na tukakimbilia kuangalia ufaulu tu na manufaa mengine ya ulimwengu, tukasahau uzima wa milele. Hapo tunaomba ukatusamehe, lakini tusaidie kurekebisha na kuanza upya maisha. Lakini kwa sababu umetupatia elimu na umetupatia shule, tusaidie kufanya maamuzi kwa ajili yetu na kwa ajili ya familia zetu. Tusaidie hata kuzithamini na kuzipenda shule zetu na kupeleka wale walio na watoto katika taasisi zetu, ili wakapate elimu iliyokusudia kwa ajili ya uzima wa milele. Watakaopata yote katika ulimwengu huu wasije wakakosa uzima wa milele. Bariki taasisi zetu tunaziombea, shule zote tunaziombea, ya kwamba ukazibariki, ukazinue pale ambapo zilikwenda mbali na zikakuacha, tunaomba ukatusamehe. Tusaidie kurejea tena katika elimu ya Kiadventista. Bariki Mchungaji Mding'i anaposhikilia kitengo hichi cha elimu, kampatie njozi nyingi nzuri kubwa kwa ajili ya kukomboa watoto wetu na kuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tubariki sote katika kambi hili, maana tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu.